Mtazamaji wa Mwananchi Digital, wakati binadamu wa kawaida akikadiriwa kuwa na urefu wa futi 5 hadi 5.5, hali ni tofauti kwa Julius Charles mwenye urefu wa futi 7 na inchi 5. Katika exclusive wiki hii, Hariet Makweta ametembelea katika eneo la Mbagala Mbande jijini Dar es Salaam na kukutana na kijana Julius Charles ambaye amefunguka na kuelezea historia ya maisha yake kutoka Chato hadi Marekani. Karibu.
Tumekuja katika eneo la Msongola, Mbande, Mbagala. Huku tumekuja kumfuata jamaa mmoja maarufu sana hivi, inawezekana wakawa wameshamsikia, anaitwa Julius Charles au anajiita zaidi ukiingia kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram wapi wapi kama The Giant Julius. Yeye ni msanii lakini pia vile vile ni mchezaji wa mpira wa kikapu au basketball. Julius, habari yako?
Safi kabisa.
Julius, hem tuambie, mimi hapa nilipokaa nimekaa wima, lakini wewe umenipita mbali zaidi. Hii hali yako kwa upande wako labda watu wanaichukuliaje?
Watu walionizunguka hawajaizoea hii hali.
Naona kama napata shida sana kuzungumza na wewe, inabidi nitafute namna nyingine sasa ili tuweze kuwa pamoja. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, imebidi nisimame juu ya kiti ili niweze kumfikia Julius ili tuweze kuzungumza na kuelewana zaidi na wewe hapo uweze kupata vile vitu ambavyo tumevifuata hapa Msongola. Julius, hem niambie sasa, katika maisha yako ya kila siku, watu ambao unakutana nao kila siku wamekuzoea ukiachana na wale ambao ndio wanakuona kwa mara ya kwanza?
Hapana. Yaani mimi naweza kusema watu walionizoea ni familia yangu ambao nakaa nao, ila watu wengine ambao ni marafiki ni watu ambao nakutana nao katika hali ambao mimi nakutana nao bado hawajanizoea.
Kuna siku moja nilikuwa nakatiza pale mtaa wa Mchikichini nikakuona unavuka barabara, magari yazisimama, watu wamesimama wote wanakushangaa. Wewe ile kitu kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Mimi na enjoy, nafurahia, sijisikii vibaya na nafurahia kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwangu mimi, na wale watu nachukulia kama mashabiki na marafiki kwangu. Nimezaliwa Chato na nimekulia Mwanza mjini, na elimu yangu ya msingi nimesoma Mwanza hapo hapo, ila elimu ya sekondari nimekuja kusoma Dar es Salaam, Bagamoyo, katika shule ya vipaji, shule moja inaitwa Lord Baden Powell Memorial High School. Ndio hapo nilipoanza career yangu ya basketball.
Urefu ulianza kukua katika kasi isiyokuwa ya kawaida lini na labda wazazi walichukuliaje?
Kwanza kabisa wakati nilikuwa mtoto mdogo, nilipozaliwa tu, kwa maelezo ya mama yangu mzazi, nilikuwa ni mtoto ambaye ni mkubwa sana na mwenye umbo kubwa. Nimezaliwa nafikiri na kilo 9. Mama yangu alivyonieleza, alinizaa nikiwa na kilo 9 kwenye tumbo lake. Kwa hiyo nilitoka mtoto mkubwa, hata katika ukuaji wangu nilikuwa ni mtoto wa ajabu. Ila Mungu aliniwekea kitu fulani ambacho ni toka niko mdogo ninacho mpaka sasa hivi. Nilikuwa ni mtoto mpole kupindukia, yaani kiasi kwamba hata naanza masomo yangu ya shule ya msingi nilikuwa napata tabu kwa watoto wenzangu ambao walikuwa wengine wananicheka, wengine walikuwa wananikejeli, wengine wananipiga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimekutana navyo sana utotoni.
Katika hicho kipindi sasa wazazi labda walishawahi kupeleka hata hospitali au kama walishawahi kukutana na mtaalamu yote wa afya labda wakasema wakuangalie na nini, ishawahi kutokea hicho kitu?
Hicho kitu hakijawahi kutokea. Alafu katika wazazi wangu wawili alionibahatika kujiona hivi ni mama yangu mzazi. Mimi baba yangu alikufa nikiwa mdogo. Kwa hiyo marehemu baba yangu hakubahatika kuniona hivi. So kitu hicho hakijawahi kutokea kwa upande wangu kwamba mama aende labda hospitalini akaniangalie kwa nini nakuwa hivi, labda tatizo la homoni, haijawahi kutokea. Kwa maelezo ya wazazi wangu wanasema kwenye ukoo kuna babu yangu alikuwa ni mrefu sana ambaye sikuwahi kubahatika kumuona.
Umeshanielezea kwamba watu wanashtuka na nini na nini na nini, labda kwa upande wako wewe hiyo hali umekuwa ukichukuliaje, kwa maana ya kwamba umekuwa ukitumia vipi hiyo hali kama fursa kwako wewe?
Watu wananikimbia, ila nikimwona mtu sasa hivi anakimbia mimi nabaki nacheka tu. Kwa hiyo ni hali ambayo nimeshazoea, na kutokana na urefu wangu nikaamua kutafuta kazi ya kufanya. Unajua mimi sijaajiriwa, sijapata ajira ya kudumu.
Ambao labda nakuwa napata kipato kwa mwisho wa mwezi. Niliamua kutokana na jinsi nilivyo nitafute kazi za ubalozi kwenye kampuni tofauti tofauti, na namshukuru Mungu kupitia umbo langu nimefanya kazi kwenye kampuni tofauti tofauti ambayo imenisogeza kidogo kimaisha, japo sijafanikiwa na bado nahitaji kampuni nyingi waje wanitumie.
Tuzungumzie kuhusiana na career yako, labda ulivyokuwa shule, labda ni ulisomea nini na ulisomea wapi?
Mimi nimesoma kwa shida. Mimi ni mtoto ambaye nimelelewa katika familia ya kimaskini. Nilipomaliza darasa la saba nilikaa miaka karibia mitatu nyumbani bila kuendelea na masomo kutokana na kwamba mama alikosa namna ya kunisomesha tena, sababu kulikuwa na ndugu zangu wengine ambao walikuwa wanasoma ambao wapo kabla yangu mimi. Baada ya kuona naendelea kukua, umbo langu kubwa, nikajiingiza kwenye michezo. Kwa hiyo kipaji changu mimi ndo kimenisomesha. Nimesoma mpaka form 4. Na mimi nilibezi sana kwenye michezo kwa sababu niliamini michezo mimi ndo inaweza ikanifanikisha maisha yangu.
Na kwa upande wa michezo, labda umeshawahi kuchezea timu zipi, na labda mpaka kuna kipindi nasikia umekwenda Marekani na nini, mtu aambie katika upande huo.
Mimi kwanza nimecheza timu yangu ya shule na ambayo ilikuwa inaitwa Scorpion. Ndo timu ambayo nimeichezea na nimecheza mashindano mengi ikiwepo mashindano ya UMISETA. Mimi nimeshiriki mwaka 2012, 13 na 14. Kwa vilabu vya Tanzania sikuwahi kuchezea klabu hata kimoja cha ligi kutokana na changamoto za maisha ya ambazo zilikuwa zinanikwamisha. Nilikuwa nacheza mitaani tu kama sehemu ya mazoezi kujiweka fiti, ila namshukuru Mungu niliendelea kupambana, sikukata tamaa. Nilikuwa nafuatilia scholarship za nje na nilibahatika mwaka 2017 nikawa nimekaribishwa na chuo kimoja hivi kiko Marekani, Washington, kinaitwa Handle Prep Point, jimbo ni Seattle.
Ulipokuwa huko ulikaa kwa muda gani?
Nilipokwenda huko nilikaa zaidi ya miezi 6 kwa sababu hata visa nilioipata nilipata visa mwaka mmoja, ila huo mwaka mmoja miezi karibia 6 kama 6 au 7 iliishia Tanzania kwa changamoto ya pesa. Baada ya kufika Marekani, na nashukuru wale watu ni wakarimu, wanajali sana vipaji. Walifurahi kwanza kuniona, afu pia nilifanya vizuri sana katika hayo majaribio, maana niliona kama sehemu ya majaribio. Baada ya kufanya vizuri, kama nilivyosema awali, nilipata visa mwaka mmoja, na kama ni mara yako ya kwanza kwenda nchi za Ulaya ni lazima urudi uje kuomba visa tena kwa mara ya pili, huwezi kuombea kule. Bahati mbaya nimekuja nimekaa kama mwezi mmoja, 2019 mwezi wa pili ndio corona ikawa imeingia, COVID-19. Kwa hiyo ndio ikasimamisha kila kitu, ikabidi nisubiri sasa.
Mwaka huu tunaona umejiingiza katika sanaa ya uigizaji. Upande huo uko vipi? Una ugumu gani na labda kazi zinakwendaje kwa upande wako?
Upande huo mimi nilikuwa na utamani toka nikiwa mdogo. Yaani mimi sanaa nimeanza kuipenda toka nikiwa mdogo. Naweza nikasema sanaa ya uigizaji hasa filamu za mapigano nilikuwa nazipenda kuliko hata mpira wa basket. Mpira wa basketball nimekuja kujifunza ukubwani tayari na miaka 17. Ila nilikuwa mfuatiliaji wa movie vizuri sana. So namshukuru Mungu, ndoto yangu ilitimia mwaka jana mwishoni baada ya kumpata msanii mmoja anaitwa Agent Bavo, anashiriki sana sanaa za mapigano, ndio ambaye nilikuwa namfuatilia, nikapata wasaa kukutana naye, tukazungumza, tukaanza kufanya kazi pamoja. Mpaka sasa hivi tuko pamoja na tunaandaa kazi ambazo zitatoka muda wote. Gabo Zigamba niliongea naye mambo mengi tu, na hata hapa anaweza pia akawa ananisikia kupitia Mwananchi Digital. So Gabo ni msanii ambaye mimi namkubali na ni msanii ambaye mimi nilimfuata mwenyewe. Nikamwambia bwana, nahitaji tufanye kazi pamoja, maana kipaji ninacho, na yeye alikubali kwamba kipaji ninacho. Hata ninavyoongea na yeye hapa kesho kutwa naenda kukutana naye, kuna kazi ambayo tunaenda kuiandaa.
Tuje katika upande wako mwingine wa maisha. Kwanza mtu ambie hivi the way ulivyo, watu wanajiuliza yule jamaa hivi godoro lake lina urefu gani? Kitanda je? Hem, tuambie upande huo.
Ya, unajua Mungu anavyokuumba kwa utofauti anakuta ana maana yake.
Kila kitu kwangu ni changamoto, sio kitanda tu, kuanzia mavazi, viatu, sasa viatu. Viatu mimi mpaka niagize nje huko, Marekani au China, ndio napata viatu vyangu, Tanzania hakuna. Mavazi yapo ila sio mengi kama watu wengine, lakini yapo. Kubwa kabisa changamoto ni viatu. Alafu kwa upande wa kitanda, hapo mwanzo mimi nilikuwa natumia kitanda cha kawaida 6 kwa 6. Kutokana kwamba sikuwahi kufikiria kama kuna kitanda kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikanitosha mimi. Kwa hiyo baada ya kukua, sema mbona natumia kitanda ambacho ni kidogo, nikilala miguu inatoka nje, kwa hiyo nakuta sometimes miguu inaumia. So nikawa nimeamua kutafuta pesa, nikaenda pale Keko. Keko ndo walinichongea kitanda cha saizi yangu cha futi 7 kwa 6 ambacho nikilala natosha kabisa. Yeah.
Sasa changamoto ya godoro hapo ilikuwaje? Ilibidi ununue afu uunganishe kwa chini?
Hapana, magodoro ukiweka oda kiwandani unapata. Hata ukitaka godoro 10 kwa 10 wanakutengenezea vizuri tu.
Katika nyumba ambayo unaishi, kwamba ni unavyoingia ndani wewe ni lazima uiname, au pia nyumba pia umedesign?
Nyumba ambayo sasa hivi nakaa ni ya mlango ni mkubwa, ni mrefu, ambao ninapita vizuri tu bila kuinama, ila hapo awali nilikuwa napita mlango ambao ni mdogo. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nikijisahau najigonga, nikipita nagonga pale kichwa. Kwa hiyo napata maumivu ambayo nilikuwa nimeyazoea mpaka ikafika kama ni mazoea. Yaani unajua akili inakuta inazoea sehemu fulani nikipita lazima nijigonge, nisipoinama ndio hivyo nikawa nimezoea hiyo hali.
Tuongee katika upande mwingine wa mahusiano.
Kwenye mahusiano niliwahi kuwa na mahusiano tofauti tofauti na watu wanne, ila kwa sasa kutokana na changamoto za maisha na niko katika harakati za kutengeneza maisha yangu, nimeona nitulie kwanza, nirekebishe maisha yangu, kwa sababu maisha kama unavyoona yanabadilika hasa kwenye mahusiano. Mahusiano bila hela unakuta hayaendi vizuri, na hata kama yatakwenda, lakini kutakuwa lazima na mapungufu yatatokea. Kwa hiyo nimeona nitulie, nitengeneze kwanza maisha yangu. Nikishatengeneza maisha yangu nitafikiria kuoa. Girlfriend kwa sasa sina. Yeah, sina, niko single. Ni maamuzi ambayo nimeamua mwenyewe kutokana na maisha yangu na lifestyle yangu na changamoto ambazo nakutana nazo.
Sawa, labda umeshaniambia hapo nyuma kwamba umeshawahi kuwa na mahusiano na watu wanne tofauti. Labda kulikuwa kuna sababu yoyote ambayo ilifanya mka separate ambayo unaiona kwamba ndio challenge zaidi?
Kilichowashinda wanawake ni naweza kusema ni wivu, wivu wa mapenzi. Mimi naweza nikatumiwa na message na watu tu wametuma, siwajui, lakini mwanamke wangu akaona akachukulia kwamba ni wanawake zangu, kumbe sio. Ni watu tu, kila mtu anaandika la kwake analojua. Kwa hiyo ndo kikubwa kilichopelekea nikaona mimi sihitaji stress sasa hivi ya hivyo, kwa sababu unakuwa unamuaminisha mtu kwamba au ni marafiki tu, ni mashabiki, ila sio watu ambao uko nao kwenye mahusiano, unakuta hawaelewi. Kwa hiyo kutokana na wivu nikaamua mimi nijiweke pembeni kwanza, nifanye mambo yangu, yeah.
Kwa upande wa afya yako kwa ujumla, umenielezea pale mwanzo kwamba hujawahi kwenda hospitali, hujawahi kupima chochote, hujawahi nini. Labda kuna wakati labda umeshawahi kuugua, labda ukaenda hospitali ukapima malaria, ukapima wingi wa damu.
Sana sana, yani sasa malaria, sometime typhoid nishaenda kupima, ila sijawahi kulazwa.
Umeshawahi kupima wingi wa damu?
Yes, nishawahi kupima.
Walikuambia una damu kiasi gani?
I said ni muda kidogo umepita, ni zaidi ya miaka 7 imepita, sikumbuki kwa kweli. Yeah, ila nishawahi kupima.
Lakini hausumbuliwi na magonjwa na wala hujawahi kulazwa.
Hapana, sisumbuliwi na magonjwa wala maradhi yote, wala toka nimeanza kujitambua. Uko utotoni nasikia nishawahi kulazwa, ila toka mimi nimeanza kujitambua kama kijana, maybe miaka 18 kuja huku mbele, haijawahi kunitokea katika maisha yangu mpaka leo, na namuomba Mungu isitokee.
Na katika upande mwingine, watu wengi sana wanakuona vile unavyotembea, wanaona kama vile labda wanahisi yani the way labda mwili wako ulivyo, labda wanahisi labda magoti yanaweza kama mazito, labda miguu mizito. Wewe kwa upande wako unazungumziaje mwili wako na afya yako kwa ujumla?
Unajua kutembea Tembea ni situation ya mtu mwenyewe. Mtu anaweza akaamua atembeeje. Mimi maybe nikitembea taratibu nimeamua mwenyewe, lakini ni mtu ambaye niko fiti, nafanya mazoezi sana, naweza kukimbia vizuri, ila tu hizo working ni maamuzi ya mtu mwenyewe.
Watu wengine wanavyokuona hivyo wanajua yule jamaa atakuwa anakula ugali kilo 3. Unga kilo 3 ndio anashiba nini? Hem, tuelezee kwa upande huko, unakula nini asubuhi, mchana, jioni, ratiba yako kwa ujumla?
Mimi asubuhi napendelea supu la chapati. Ya supu la chapati na chapati zinaweza zikawa 6 mpaka 7.
6 mpaka 7.
Ya, inategemea sasa na mazoezi. Mimi nafanya mazoezi, mtu wa mazoezi. Kwa hiyo kama mazoezi nimefanya makali sana ambayo yananiruhusu nile hata chapati 8 nakula. Mchana kwa ugali labda dona nakula robo tatu. Unga robo tatu nakula peke yangu na mimi napendelea sana samaki au dagaa. Usiku siku zote inabidi mtu yoyote ule chakula laini, lakini sisi tushajizoesha usiku mtu unaweza ukapika ugali wako ukala na ukalala.
Wasukuma sasa.
Tena ugali wa kisukuma ule mgumu kabisa. Kwa hiyo usiku mimi napendelea kula wali. Ya, nakula wali tu kidogo na napumzika.
Julius, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yako, lakini mimi nahitaji kufahamu changamoto unazozipitia kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa urefu uliokuwa nao, inaweza ikawa ni vigumu kidogo kupanda bodaboda na bodaboda akahimili kukuendesha kupeleka umbali mrefu. Urefu ulionao pia ni changamoto katika kupanda mabasi. Yes. Pia vile vile hata vyombo vya usafiri kama ndege lazima ukae business class, si ndivyo? Huwezi kukaa katika siti za kawaida. Hebu niambie kwa katika upande huu unapambana vipi na hiyo changamoto?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, kila kitu anakileta kwa wepesi. Mimi nishai kupanda ndege na ndege sina uwezo ule wa kulipa ile tiketi ya juu, huwa mara nyingi nakata economy. Lakini nashukuru wafanyakazi wa hizo mashirika ya ndege huwa wanatambua na huwa wananiangalia kwa jicho lingine, kwa sababu nikiingia tu wakiangalia umbo langu tu wanaambia wewe kakaa pale, ambapo mimi kutokana na tiketi yangu sistahili kukaa pale. Umeona? Kwa hiyo pia namshukuru Mungu, ila changamoto kubwa mimi ambayo inanisumbua kwa Dar es Salaam ni usafiri. Kutokuwa mimi na usafiri inakuwa ni changamoto kubwa sana. Unakuta wakati mwingine nikiongelea kwenye daladala, unakuta daladala zimejaa. Siwezi hata kama hazijajaa, hakuna watu. Kuitafuta ile siti ambayo mimi naweza nikakaa nikatosha ni kazi. Daladala zilikuta hakuna kabisa hizo siti. Kwa hiyo napata changamoto kubwa sana. So mimi nilikuwa naona kungekuwa na uwezekano mimi wa kupata gari na ingekuwa ni vizuri zaidi. Hakuna gari ambayo mimi naweza nikaendesha, ila naweza nikapata gari ambayo atakuwa ananiendesha mtu, na sio kwamba hiyo gari nitatosha, maana hizo gari ndogo, mfano Uber, napandaga Uber sana sana, huwa kiti kinarudi nyuma kinalazwa, kwa hiyo ninakaa huku kama nimelala, ndo naweza nikatosha kwenye gari. Kwa hiyo kila kitu kwangu ni changamoto, usafiri na mambo mengine.
Tuambie kwa upande wako wewe unatamani kitu gani, unawiwa kitu gani kukizungumza kwa jamii lakini pia kwa serikali na watu wengine?
Mi kwanza ningependa kuiambia serikali, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu aweze kutuangalia sisi watu ambao tuko tofauti kwenye nchi. Unajua nchi za wenzetu kidogo watu kama sisi kwenye nchi zao wananufaika sana, ni tofauti na nchi za kwetu za Kiafrika, hasa tukiongelea nchi yangu ya Tanzania. Watu kama sisi hatuangaliwi sana, ila ni watu ambao ni muhimu sana kwa jamii, ni watu ambao tuna utangaza utalii wa ndani kuliko mtu yoyote yule, lakini serikali unakuta haijui. Tunapokwenda sehemu tunakuwa ni kivutio. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, rais wangu Mama Samia Suluhu aweze kutuangalia pia. Mfano kama mimi naweza nikatumika hata kwenye sehemu za utalii, nikawa kama balozi wa utalii, wanapokuja wageni, wanapokuja kama mimi nakuwa naenda nchi za watu kama Marekani, wazungu wananishangaa, wazungu wanaomba kupiga picha na mimi, wazungu wananiuliza umetokea nchi gani, nawaambia ni Tanzania. Kwa hiyo hapo kuta tayari nimeshatangaza nchi yangu.
Unazungumziaje au unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19?
Bwana, kwanza kabisa kiukweli kabisa tuachane na maneno maneno ya watu kwamba COVID hakuna.
Ukweli kabisa korona ipo, yaani tena ipo na inaua. Kwa hiyo mimi ningechukua fursa hii kuwashauri watu ambao wanadhana potofu kwamba korona haipo. Korona ipo na inaathiri sana watu wengi na asilimia kubwa na niseme karibia asilimia 75 au 80 au 85 watu wengi hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo watu wengi wakuta na maradhi ambao hawajui kama maradhi wanayo. Sasa ile korona ikaingia kwenye mwili wa mtu, inaenda ukiunganisha na maradhi alionayo inampelekea umauti, mtu anaweza kufa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri watu na waambia watu, mimi hapa niko kwenye process za kwenda kuchanjwa, nafikiri Jumatatu nitakwenda kuchanja. Kwa hiyo nawaasa watu wa Tanzania wenzangu ambao wananisikia, korona ipo, twende tukachanje, tumuunge rais wetu mkono Mama Samia Suluhu. Anajua, unajua kiongozi wa nchi akiongea jambo kama hilo anajua anachokifanya, sio kama watu wanavyofikiria kwamba mama anafanya kwa ajili ya maslahi yake. Hapana, ni kweli korona ipo na zile dawa sio dawa zote kwamba zina madhara. Ile ni kwa ajili ya kukuwekea kinga ya mwili wako kwamba unaweza kupata korona, lakini kutokana na hiyo chanjo isikuathiri kwa chochote kile.
Kama ambavyo umemsikia The Giant Julius alivyozungumza kuhusiana na swala la corona, na corona moja kwa moja imemwathiri Julius kama ambavyo ulizungumza interview tangu mwanzo. Anasema kwamba alipata fellowship Marekani, lakini fellowship yake ikakatizwa kulingana na janga la corona, kwa anasubiri mambo yatulie aweze kurudi Marekani na kuendelea na kipaji chake cha mpira wa kikapu. Julius ana urefu wa futi 7.5 na mtu mrefu zaidi duniani ni Sultan ambaye ana urefu wa futi 8.5, lakini kwa mujibu wa wanasayansi mwanadamu wa kawaida anatakiwa kuwa na urefu wa kuanzia futi 5 kuendelea, japokuwa kuna wengine wana urefu pia wa chini kidogo, lakini kikawaida ni futi 5, mtu amezidi sana ana futi 6. Ulikuwa nami Hariet Makweta, mpaka wakati mwingine, asante.